This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Eh bwana, umetafakari kitu gani meneja Ding'ano baada ya kuona Master J producer mkubwa Tanzania amemuomba msamaha mwanamuziki Alikiba baada ya kama vile ulivyoona Master J kumuita Alikiba ni mbanapua na akasema kwamba wabanapua wawafuate wabanapua wenzao wakaimbe nao ngoma. Ulionaje ama umegundua nini baada ya Master J kumuomba msamaha mwanamuziki Alikiba?
Amwombe samani Mungu wake. Wewe unaongea vitu ambavyo havipo afu baadaye utegemee samani, si ndio? Baba, samani zilikuwa kitambo babu. Sasa hivi kumwaga mboga mwaga ugali. Samani sasa hivi. Samani long time ago. Yaani mtu mzima anaomba samani, alafu kijana asemaje?
Tumekosea?
Mtu mzima amekosea?
Ndio.
Mtu mzima anakosea wakati mtu mzima ndo anatakiwa ajenge hoja kwa vijana. Kwa hiyo unaona baba anakosea kwa watoto wake. Ameshawasomesha, ameshawalea, ameshawasomesha, anambia haya, kila mmoja afanye kazi yake mkapange huko. Wewe mtoto ndio umeenda kumfuata mzee. Bana mzee, asante kwa hivi na hivi na hivi. Zawadi yako mzee, tumekujengea nyumba. Mzee, gari, mzee, kiwanja hiki. Ndio anavyotaka watu wazima. Sasa mtu mzima huyo anawatukana watoto. Watoto watamhudumia babao. Hata kama ukiomba samani, watoto hawakuelewi. Si ndio? Haya, si ndio yale ya Mwambini na mzee Abduli? Si ndio yale yale? Si ndio haya? Yanashabiana. Ila hao wamekuwa wazazi, hao wamekuwa mtu na rafiki yake, wameshapiga magoma kibao. Umesoma? Kwa hiyo Master J hata aombe samani ngapi tayari, ndio maana umeona alivyoomba samani haja trend. Anatafuta kiki kupitia watu ambao watu wametengeneza brand zao kitambo, long time ago. Hata ingekuwa mimi natukana we. Kwa nini baba yuko wapi?
Mzee Mwanza.
Kamtukana Harmonize, no. Kamtukana Diamond we, kipindi kwa Harmonize. Ametoka kwa Harmonize kaenda kwa Diamond. Kamtukana Harmonize we. Yuko wapi sasa hivi?
Eti baba.
Wewe sijakuona naye rafiki yake, una mwezi wa pili sasa hivi. Kutoka mwaka jana sijakuona unapiga naye kazi. Yuko wapi?
Mimi sio rafiki yangu eti baba.
Sio rafiki yako? Sawa. Ila mwisho wa siku, sasa mdomo unaumba. Maneno yanaumba.
Cha mdomo.
Yaani mdomo.
Wanasema kama mdomo.
Kamdomo kanaumba. Yaani wewe unavyolopoka sentensi, unavyomwambia mwanao inategemea mwanao amelipokeaje lile swala. Japo kwamba wewe ni mzazi. Kwa sababu mtoto na yeye ana nafasi yake kwenye familia na lazima asikilizwe. Sio kwa sababu amekuwa mtoto ndo apewe nafasi. No. Inawezekana mzee umekosea, baba umekosea, mama umekosea, mtoto kawekeni sawa. Lakini mtoto atakaweka nyinyi sawa akiwa na hela. Mtoto kama hana hela hamuwezi kumsikiliza. Sawa. Kwa hiyo Master J hata kama aombe samani mara 1000 Tumeshampuuza.
Imeshaombewa tayari.
Yaani tumeshampuuza. Hata aombe mara 8000. Hata wewe mwenyewe kumenya wakati amemwangalia mpaka amemaliza interview akamwambia wewe hii samani yako hatuwezi kuisamehe. Amemleta hapo kumchola tu. Kamcholesha pale. Ajifanya kwamba samani, kampiga kibao cha kichogo huyo. Alikiba na Mwijaku lao liko pale pale. Na mimi mwenyewe hapa mpaka sasa hivi niko hivi. Yaani aombe samani, asiombe samani. Tumeshafungwa sisi. Sisi tulishafunga ukurasa mwingine, tumeshafungua mwingine.
Okay.
Kwa hiyo huku akiomba samani, asivyoomba samani, Master J ametukosea sana mafans wa Tanzania, Master J kawakosea wasanii wote wa Bongo Flava. Kwa hiyo hatuna haja kumsamehe.
Msamaha tayari ameshaomba hadharani redioni.
Nimekuambia hivi, ameshaomba msamaha, nafahamu, hamna aliyomsamehe. Umeona ametrend kama alivyotenda alivyoongea? Alivyoomba msamaha ametrend nini? Kuna page yote imeongea chochote?
Uliona sauti yake akizungumza kuhusu msamaha wake?
Wewe ndio umesikia na mimi nimesikia. Nazungumzia page kutrend. Imetrend popote? Kwa Master J ameomba samani. Page gani imeandika?
Wewe ulitaka aombeje?
Aombeje? Kwani wakati yeye ameongea yale maneno alikuwa kwenye radio?
Kwenye kamera.
Alikuwa kwenye kamera? Media ndio. Sasa itakuwa itishe media.
Press.
Unaendaje kwa hapo? Pana kusikiza nani? TV sasa hivi hamna nisikiliza. Yaani mimi niache kuamka asubuhi nikaenda kazini nisikize mimi eti jirani. Au nisikize michezo. Wakati michezo mimi kiswahili ninacho kinaongea kila kitu. Nimesoma sio? Yeye aliongea mbele ya waandishi wa habari. Aite waandishi wa habari. Ndio aombe samahani watu wamuelewe. Unaenda kwenye media ukaona moja yako pekee mnaongea. Sasa unajua mnaongea nini nyinyi? Mmetana vipi nyinyi? Ita media 10 20 kubwa zile. Omba samahani. Kama zile media zilizokufuata pale BSS. Umeenda redioni, uko wewe na Mwijaku tu mnapiga story. Sisi tunajua nyinyi mmeongea nini? Mmepanga nini huko?
Kaa kwenye media watu kuuliza maswali. Yeah. Huyu anakubana, huyu anakubana. Wewe swali anakuuliza Mwijaku tu, anakuuliza Mwijaku swali moja, nusu saa unajibu wewe peke yako. Swali tena nusu saa, iko kitu hakipo. Aitishe media zote online za Tanzania kubwa, alafu apige interview, aombe samahani kama kukubalika. Lakini pale alikwenda pale ni kichaka, ndio maana watu hawajamuona na ndio maana watu hawajafuatilia sana. Mimi mwenyewe sijafuatilia.
Msamaha wake. Lakini umeona namna anavyozungumza.
Sio nimeona, yaani nimesikia sikia tu, sijafuatilia chochote kwa sababu sikutaka kumsikiza nini, kashaharibu tayari. Yaani ukijua mtu mzima una miaka zaidi ya 60 alafu unakuja kufanya vitu vya kitoto alafu utegemea samahani, never. Upo. Kwa hiyo mimi langu moja tu, kama kweli anataka kusamehewa, kama alikaa kwenye media online, basi aitishe media online, sio pale Crown FM ambayo mmekaa ili mnazungumza, mlichokipanga tunajua. Mmepeana vibunda pale, mmepeana posho pale, mmekunywa maji, soda. Kaa na online, unywi maji wala soda, unakaushwa koo tujibu maswali ya watu kama uko motoni vile.
Okay. Sasa ulitegemea labda kumuona Alikiba anazungumza ama anajibu kuhusu msamaha?
Sitaki aongee kitu chochote. Mfalme hawezi kuongea kitu chochote na nimemdm usijibu kitu chochote. Kwa hiyo usimpe airtime. Na Alikiba sio mpumbavu kusema mjibu. Ameshamwambia upinde upindesti, imeisha hiyo. Tumjibu nini tena? Wakati jibu tosha hiyo. Na hawezi kumjibu.
Alikiba.
Hawezi kumjibu, nimekuambia nimemdm kwamba bro usimjibu. Alafu kanipa dola hivi. Yaani kaniambia hivi. Yaani fresh.
We, hebu tuone.
Siwezi kuonesha siri za nyeti. Kwa sababu unajua Alikiba mambo yake hataki mambo ya waziwazi. Lakini mimi nilimwambia bro kwa sababu nilipomuongelea nikapost hapa nika nini sijui. Akaiona ile. Akanijia. Nilipomjia nikamwambia bro usimjibu huyu mtu japo kama ameomba samani kwenye channel yako. Akaweka dola hivi. Imeisha hiyo. Yes.
Sawa. Master J anasema kwamba Tanzania hii wasanii wote hawamuwezi Bien kwa kuimba live band. Janja janja nyingi, janja janja nyingi wasanii wetu hawa.
Huyu anasema Bien wasanii wa Kenya kuvaa wajui. Sio ndio huyu? Si aliongea hivyo? Na leo hii Bien ndio msanii namba 1 Afrika Mashariki na Kati wa kuimba live. Wewe umesema wasanii wa Nigeria wajui, wa Kenya hawajui kuimba na hawajui kuvaa. Leo imekuwaje? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuwaheshimu wasanii wetu wa Tanzania.
Okay.
Wapo kibao wanajua kuimba live. Inategemea.
Wapo wengi.
Alikiba, Mbosso, sawa, Barnaba, sawa, yule mtoto wa nani yule mwingine, mama yangu wewe ni nguzo maishani mwangu, na namuita Bana Zoro.
Bana Zolo huyo anaishi hapa nani Maweni hapa.
Naelewa sijui. Wao ndio wakubwa, wao ndio wakali wa live. Unaelewa? Kidogo anakuja kina Harmonize.
Okay.
Wapo tu wanaimba live vizuri tu. Ndio maana unakuta sometimes kuna zile show za Ikulu. Akina Barnaba.
Wananyosha live.
Wanaenda kupiga show Ikulu mbele ya mabalozi. Wanapiga live vinanda tupu. Wale wakuta wanapiga piga wanaruka kama sai mtaani kwako. Na wanaishi vizuri, magari mandinga wanatembelea mazuri, wanaishi vizuri. Piga show Ikulu mbele ya mabalozi milioni 50 60. Upinde unajua maana yake. Lakini upinde mimi najua upinde wa Ituguru, wa Sanjali ule, au sio bana? Wa Alpasa ndio unaojua mimi upinde na mkuki. Umeelewa sio?
Ule wa chwa.
Wa kuvuta. Hata siku yetu ipo tuna huwa sana tumbili, nyani.
Upinde.
Mimi naweza kutumia ule. Naweza kukupopolea mtu juu huko. Fresh.
We, kitu shap.
Nishatumia sana. Sana nishatumia. Hata sijajua huu upinde upi. Wewe nitafsiria sasa. Au mafanzo utanitafsiria upinde huu maana yake 1 2 3 4, au upinde huu maana yake wa Ituguru, au upinde huu maana yake wa Alpaslani, au upinde huu maana yake wa Osmani, tutajua moja, au wa Sanjali tutaelewa. Lakini kama kuna upinde mwingine mimi sitaki kujua.
Aya, unazungumza mambo ya tamthilia za Kihindi hizi.
Azam TV saa 4 usiku mzee wa mapanga sha.
Ndio za Alpasali?
Panga mshale. Panga upinde mshale. Yaani panga upinde saa 4 lakini.
Zile za usiku zile.
Zile tamthilia za usiku na ndio zimewekwa usiku za watu wazima. Unajua mambo upinde sio usiku usiku tu zima. Kwa hiyo mshale upinde, panga mshale, panga mshale. Toka Sultani, Alpaslan, Ertugrul, Osman na sasa Sanjali. Ule upinde ukivutwa alafu ukiachia raha kabisa.
Unaenda kutumbukiza tu. Unaona kuna kitu kama wanakilenga hivi.
Kumbe umeshaelewa maana upinde. Kumbe nawe mkali eh? Kumbe nawe mkali kutafsiri, umeshaelewa maana upinde. Sasa mbona niambie maana upinde maana yake nini?
Upinde si ule wa shap kama unalenga unalenga tumbili au nini kitu.
Unalenga wapi upinde? Unalenga wapi kwenye tundu?
Ukiangalia kwenye zile tamthilia za Kihindi zile kuna kitu wanakilenga hivi kacha.
Sio za Kihindi, za Kituruki.
Za Kituruki hizo.
Unalenga wapi?
Kuna kama kinani fulani kipo pembe nne hivi.
Unaenda kulenga pale upinde mshale.
Mshale.
Alafu upinde unabakia.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.